Kwamba mabadiliko katika sekta ya majani chai na kahawa nchini yameletwa baada ya kiranja wa wengi katika bunge la Senate Irungu Kang'ata kumwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua ni uongo mtupu.
Hii utaratibu yote imechukua sisi muda, kwa sababu huwezi kufikiria haya yote kwa siku moja ama wiki mbili, ati kwa sababu Kang'ata ameandika barua.
Na kuwa Kang'ata anawapotosha wakazi wa Mlima Kenya kuhusiana na barua yake.
Kama wewe ndio mkubwa wa serikali kwa bunge, usiandike barua, itatumika vibaya na watu wengine. Si umesema huwa mnakutana, si mkutane mueleze kama kuna shida. Na hakuna shida, sisi hatujafanya kampeni ya BBI. Watu hata hawajaielewa, hatujafika huku ama tumefika? Tumefika huku? Hatujafika, tuwaeleze. Sasa utaweza kusema hutaki kitu ambayo hujui.
Juu ya kwamba sisi ni watu ambao wanapenda maendeleo. Tumekaa na Mheshimiwa Rais tukamwelezea mashida ya watu wetu. Katika hiyo barua yangu nilitaja mambo ya kahawa. Nikasema ya kwamba please, shida moja watu wanalia, wanataka kahawa iweze kuwa na bei. Na nimeona sasa umeanza kufufua, kuzunguka, kufikiria mambo ya kahawa. Na hiyo ni kuonyeshana barua yangu kuna mahali ifika, na ikiweza kutiliwa watu watakuwa na pesa kwa mifuko yao.
Munya amewataka wakazi kupuzilia mbali ujumbe ulioko katika barua, akisema serikali imekuwa mbioni kuhakikisha wakulima hawanyanyaswi, akikariri juhudi za rais kuwaondoa makiritimba wanaowaandaa wakulima kuuza mazao yao kwa bei duni. Munya anasema ni mapema sana kubaini ikiwa wakazi wa Mlima Kenya wanapinga ripoti ya BBI. Anthony Muthiani, Undugu TV.